Siku zikichukuliwa roho zao, Allah anataka azichukue roho zao wakiwa makafiri. Mnafiki ni Muislamu, lakini Muislamu wa baina baina. Ukimpima kwa vigezo vya imani havikubaliani na yeye, na ukimpima kwa vigezo vya kufru pia vinamkataa. Maana ni mtu mlalamishi, anageuka geuka kama kinyonga kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Akiwa na waumini huwa muumini, akiwa na makafiri huwa kafiri. Lakini finally siku ya kufa ndo mtu anapokuwa anahukumiwa, huyu kafa huku na huyu kafa huku. Kwa mtu kufanya makosa, lakini upo uwezekano kabla hajafikwa na mauti akarealize kwamba ninavyofanya sivyo na ninakokwenda kugumu. Anaweza kujirekebisha akatubu na akamalizia vizuri. Na mwingine hufanya vyema mpaka muda wake wa kufa haujafika akabadilika akawa mbaya, na mauti yakamchukua huko akafa vibaya. Kwa hiyo hapa Allah anasema wanakuwa ni walalamishi hawa watu kwenye maisha wanayoishi, na huwapa adhabu ndogo ndogo za duniani kwa mambo ambayo ni sehemu ya maisha. Lakini pia kwa wanaodumu kwenye tabia hii, Allah huwapururia, huwachunga chunga mpaka yakiwafika mauti azichukue roho zao hali ya kuwa ni makafiri, hawafi kwenye mila ya Uislamu. Wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum, na hawa watu huwa ni wepesi wa kuapa, wanakula yamini kwa jina la Allah, wanasema wallahi si ndugu zenu, si waumini wenzenu. Wepesi sana wa kuapa, wanapenda kutumia yamini. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wanafanya zile yamini wanazoapa mara kwa mara ndio kinga ya kuwakinga, msiwatuhumu, msiwadhanie vibaya, mubakie kuwaamini kuwa wao ni miongoni mwenu. Fasaddu an sabilillahi, lakini kiuhalisia ile dini ya Allah hawana haja nayo, hawapendi kuona dini inaingia kwenye maisha ya watu. Lakini wanasema sisi ni wenzenu waumini, na sisi tunamuogopa Mungu hivyo hivyo, hiyo pepo na sisi tunaitaka. Lakini maisha wanayoishi wao wanakuwa ni kikwazo kwenye dini. Dini wanauhasama nayo, japokuwa wanaapa sana. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayahlifuna billahi, huwa wanaapa kwa jina la Allah. Kiapo hicho ni kukuthibitishieni nyinyi, innahum la minkum, kwamba wao ni miongoni mwenu, ni ndugu zenu, ni wenzenu. Wama hum minkum, lakini kiuhalisia hawa si wenzenu. Wanaapa kukuaminisheni kuwa ni wenzao, ni wenzenu, lakini sio wenzenu. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni watu waoga. Alfaraqu ni woga uliopitiliza, wanaogopa mazingira na tarehe kuwahukumu. Lau yajiduna malja'an, kama wangepata kimbilio kwamba tuchomoke hapa kwenye Muslim community tukaishi mahala kwingine huko japo kwa makafiri, wangepata fursa hiyo. Au magharatin, au wangelipata machimbo mahala pa kujificha, wawe mbali na macho yenu, wafanye wanayotaka. Au mudakhalan, au wangelipata mahala kwenye himaya nyingine ambako nyinyi hamna mamlaka nako, waingie kwenye nchi fulani hivi, kwenye jamii ya watu wengine wasiokuwa wenu, huko wakafanya mambo yao. Wanatamani ingeliwezekana wapate fursa kama hizo, na kama wangezipata, la wallau ilaihi, wangeliziendea, wangezitumia. Wahum yajmahun, tena wangetoka hapa fasta mbio. Lakini ilikuwa ni ngumu kukimbia kwao Wakatafuta mahala chimbo kama wanavyosema, wakenda wakakaa. Wanafiki wote wanasifiwa, sifa hizi ni za wanafiki. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, na miongoni mwa watu hawa wamo ambao huwa wanakufanyia dharau katika masala ya sadaka. Yalmizuka ni kama ile neno lamzu, lumaza, wailul likulli humazatin lumaza. Wa minhum, katika watu hawa wanafiki, man yalmizuka fi sadaqati, unawakuta wanaokejeli sadaka, wanakejeli sadaka. Kwa hiyo yalmizuka, wanakukejeli wewe Mtume, fi sadaqati, kwenye zoezi la kukusanya sadaka. Fa in utu minha radu, wakipewa na wao sehemu ya hizo sadaka wanaridhia, wanasema na sisi tunastahili. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa wao, idha hum yaskhatun, wanakasirika, wanachukia. Yani na wao wanapenda tu kila neema ikipatikana wawemo na wao katika hisabu. Ukifanya tofauti ukasema hawa huku ni wahitaji zaidi kuliko hawa, hawa angalau wanamudu maisha yao, itakuwa ni kesi, italeta matatizo kwenye jamii. Kwa nini watu fulani hawakupewa? Wanachukia kutokupewa. Walau annahum radu ma atahum Allahu wa rasuluhu, kama wangelikuwa na tabia ya kuridhia kile wanachopewa na Allah na mtume wake. Waqalu hasbuna Allahu, na kama wangelikuwa wanashukurani hicho walichopewa japo kidogo, wakasema anatutosha Allah, hasbuna Allahu, anatutosha Allah, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Mara hii kama tumekosa au tumepata kichache, tunataraji atatupa Allah na mtume wake kwa fadhila zake. Ikipatikana fursa, basi Allah atatupa kwa fadhila zake na mtume wake atatugawia kitakachopatikana. Inna ila Allahi raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Allah. Angalau wangelikuwa na tabia ya kusema hivyo, lakini hawasemi hivyo, hawashukuru wakipata na hawana subira wakikosa. Tabia za wanafiki, wakipata hawana shukurani na wakikosa hawana uvumilivu hata kidogo. Fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Maana yake la tastahsan ayuha sami, usilione ni jambo zuri, lisikupendeze ewe msikilizaji wa maneno haya. Wala taftatin bima utu, wala weye muumini unayesikia maneno haya usifitinike kwenye nafsi yao kwa kuyaona waliopewa. Sema mwenzangu ana maisha, mambo yake mazuri. Sasa kumuona mwenzako mambo yake mazuri, wewe ukafitinika, ukasema nami ningepewa kama alivyopewa fulani. Kwa nini fulani hayuko sawa kwenye imani na taa, lakini kapewa? Mimi ninajitahidi sipewi. Kwa nini fulani kaomba dua, alichoomba kapewa? Mimi ninafanya jitihada ya ibada, nimeomba sipewi. Usifitinike mpaka ukadhania vibaya kwa Mola wako kwa sababu ya kuyaona wanayoyapata wengine ambao kwa mtazamo wa wazi hata wewe unawaona hawaendi vizuri kwenye imani yao. Usifitinike ewe unayesikia maneno haya kwa kuona neema ambazo Allah akawapa watu wengine. Na wakati mwingine watu wengine waliopewa hizo neema hawako sawa kwenye maisha ya dini. Wewe unajitahidi lakini hupati.
Usifitinike ewe msikilizaji. La tastahsin ayuha sami, usione kuwa ni jambo zuri hili wanalolipata watu hawa, ewe msikilizaji. Wala taftatin bima utu min zinati dunya, wala usifitinike kwa kukiangalia walichopewa watu wasiokuwa na msimamo sahihi katika vitu vya mapambo ya dunia, mali, afya na vitu vingine. Wa bima an'amna alaihim min al-amwali wal auladi, wala usifitinike kwa kuangalia tulivyowaneemesha navyo hapa duniani kama mali na watoto, watoto wazuri. Fadhahiruha ni'matun, kwa mtazamo wa nje, dhahiri ya mambo haya, wewe utaona ile ni neema waliopewa watu hawa. Wa batinuha naqma, lakini ndani yake siri yake yale ni maangamizo. Usiwaone watu Allah kawaneemesha japo wanadhulumu, alafu tena wewe ukaanza kusikitika, yule si mtu sahihi, mbona ananeemeshwa? Mimi ninajitahidi kujichunga, kufanya mema, kuomba dua, mbona sipewi? So ukasema kama Mungu anapendelea, basi bora na mie niwe kama yule nipewe. Utakuwa ushafitinika. Inama yuridu Allah, ukiona vitu kama hivyo, dhalimu ananeemeshwa, kafiri ananeemeshwa, mlalamishi ananeemeshwa. Hizo ni katika mitihani ya Allah kuwatahini waja wake. Wengine adabu yao ni kule kupururiwa maisha, kama Allah ndo anawalipa kabisa, anamalizana nao, kwa sababu wanakokwenda hawana tena chochote cha kwenda kudai. Innama yuridu Allah, kwa hakika anataka Allah, bidhalika, kwa uneemeshaji huu anaowaneemesha, istidrajuhum, Allah huwa anakusudia kufanya istidraj, anawapururia tu kama samaki aliyemeza ndoana, keshavuliwa huyo, lakini hujipa mikiki akatumia nguvu zake, kumbe ndo anajimaliza. Mwisho wake ataingia dauni tu au kwenye meli, watu wamfanye kitoweo. Kwa hiyo watu wabaya Allah huwa anawapururia, anawafanyia istidraj ili liyuadhibahum biha fi dunya. Hizo neema unazoona kaneemeshwa nazo, chambo hicho Allah anataka awaadhibu kwa neema hizo hizo hapa hapa duniani. Qala al-Baydawi, amesema Baydawi, wa adhabuhum biha, adhabu yao wanayopewa kwa hizo neema walizoneemeshwa nazo, bisababi ma yukabiduna lijamaiha, Allah huwa anawaadhibu kwa kupitia sababu ya zile juhudi wanazozifanya katika kukusanya hizo mali, huwataabisha katika uko kutafuta hizo neema mnazowaona nazo. Wa hifdhiha min almataibi, na jinsi wanavyotumia nguvu nyingi zenye kuchosha katika kule kukusanya au kuhifadhi hizo neema wanazoneemeshwa nazo. Mtu hapati usingizi mpaka ale vidonge au achome sindano, hana raha ya maisha. Hata mke aliolewa na huyu bwana asema mimi sijaona raha ya ndoa, hivi na hivi. Alimradi ana adhabu ndogo ndogo, japokuwa anaonekana ni mwenye neema, lakini hata hizo neema hana raha nazo. Allah huwa anamwadhibu kupitia hivyo hivyo ambavyo wewe unamuhusudu. Wama yarauna fiha min ashadaida wal masaib, na Allah huwa anawaadhibu wenye neema kwa kupitia vile vitu wanavyoviona ndani ya utafutaji wa neema hizo. Huwa wanapata shida na machofu, wanachoka mno, na halafu hupatwa na masaibu mbalimbali. Mara anaambiwa unadaiwa deni kubwa, lipa kwanza, uliingiza mzigo bado hujaulipia. Akaangalia na huku mambo hayajakaa sawa. Siku zote pamoja na mapato anayoyapata, hisabu kwake hazikai sawa, zinampa headache, hayuko huru. Ni adhabu ndogo ndogo ndani ya zile neema ambazo Allah kamneemesha nazo.
Kwa hiyo anataka amsumbue ndani ya hizi neema hapa hapa duniani. Jengine analowakusudia Allah kuwafanyia, watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, atawashughulisha waende na mali na starehe, mwisho maisha yao ya kisha anazichukua nafsi zao wakiwa si Waislamu. Tazhaqa anfusuhum, zitatoka roho zao, wa hum kafirun, wakiwa ni makafiri, hawafi Waislamu. We unamuhusudu, unamuona ana neema, kumbe ana shida kubwa kweli kweli kwenye hizo neema unazomuona nazo. Sasa usimuhusudu, we kinai na alichokupa Mola wako, ridhika, utaishi kama mfalme. Kukinai ni utajiri peke yake, kama alivyosema mshairi, hiya alqanaatu fahfadhha, ni tabia ya kuwa na kinaya tu, ihifadhi tabia hiyo. Takum malikan, utakuwa hapa duniani kama mfalme. Huna kitu, lakini watu watakuja kukukopa, bwana nisaidie milioni 5, kumbe 20,000 ndani huna. Umekinai tu, na watu wanakuona maisha yako mazuri, una furaha, unakaa vyema na familia yako. Umekinai kwa kile ambacho Allah cha halali kakupa. Hiya alqanaatu, ni tabia ya kukinai. Fahfadhha, ihifadhi tabia hii. Takum malikan, utakuwa wewe mfalme. Walau lam takun laka illa rahata albadan, hata kama hutakuwa na chochote zaidi ya afya tu ya kiwiliwili, unaishi raha mustarehe, afya njema, basi wewe ushukuru kwa Allah. Chejio kinatimia kama kawaida, japo cha hela duni, lakini mnapata, mnakula. Wanzur liman malaka dunya biajmaiha, ukitaka kujiridhisha muangalie mtu yoyote ambaye kaimiliki dunia kwa mikusanyo yake, aseti zote anazo, akaunti zake za pesa za kigeni na za ndani zimejaa, ana miradi kede kede. Mtazame mtu kama huyo, hal raha minha bighairi alqutni walkafani, akikutwa na mauti huchukua chochote katika hiyo mikusanyo alionayo zaidi ya sanda na dalia? Ana vingi kakusanya, na pengine na sio pengine, hata havitumii kwenye njia za kheri kwa kuwekeza kwa ajili ya akhera yake, vyote anaviacha hapa hapa. Je, mauti yakimfika hunufaishwa na chochote katika hivyo alivyojikusanyia? Si huondoka tu na pamba zake hapa na dalia, kafungwa mfungo wa pipi, anakwenda zake kuzikwa. Kwa hiyo kahangaika na dunia we, akhera kaipuuza. Siku dunia alipoambiwa sasa mwisho hapa umefika, basi kuishi, anaondoka kama alivyo, mtupu mtupu, na uko anakokwenda hakufanya matayarisho yoyote. Kwa hiyo wewe uliokirimiwa kuwa na imani ukajua kuandaa mambo ya kesho, furahi na kichache atakachokupa Allah cha kuweza kujikimu. Usililie kupata kingi kikakufanya uharibikiwe kama wanavyoharibikiwa wenye kingi. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo usikodoe macho ukasononekwa na moyo kwa kumuona mwenye vingi, wakati mwenye vingi mwenyewe hajui hata kunufaika navyo hivyo vingi. Akhera yake ni mbaya, hajaandaa chochote, yeye kashughulika kujenga dunia ambayo leo kesho anaihama, anakokwenda hajatayarisha chochote. Kwa hiyo Allah huwapa adhabu ndogo ndogo kwenye hizo hizo neema anazowapa, na mwisho wa siku roho zao zinachukuliwa, wanakuwa makafiri. Kafa mtu kafiri, anaenda kwa Mola wake, kaondoka duniani nje ya mila ya Uislamu, hakuwa Muislamu. Sasa usimuhusudu mtu kama huyo. Wewe ukiwa na akili, jipange, jiandae, utengeneze huko unakoendea kunahitaji pia maandalizi. Wayamutuna kafirin, maana yake watazahaka anfusuhum wa hum kafirun, maana yake wayamutuna kafirin, wamehangaika na dunia we, halafu dunia ikifikia mwisho, mauti yakiwakuta wanakufa makafiri. Mushtaghilina bitamattu'i Bizinati dunia, muda wote walioishi wanashughulika na starehe na mapambo ya dunia. Ani nadhari fil aqibati, hawataki kuangalia matokeo ya baadaye. Kaacha majumba mazuri mazuri tu, kajenga mengi, lakini anakaa kwenye nyumba moja ndani ya chumba kimoja, tena pembeni. Akimaliza hapo kuondoka kaburini, kulikuwa kunahitaji maandalizi, hakuandaa chochote, anafikia pabaya. Sasa wewe ukiwa na akili, jitahadhari usije ukafikia mwisho kama huo. Hawa wanakufa mwisho, wanafikwa na mwisho mbaya, wanakufa wakiwa makafiri, kwa sababu walishughulika sana na kujenga dunia, na dunia si mahala pa kukaa, hapa pa muda, leo kesho unaondoka. Na hivyo walivyoijenga dunia hawakuangalia, je, nikiondoka duniani ninakokwenda ninajipangaje, naandaa nini? Hayamo haya kwenye nafsi yake, hakuangalia mwisho utakuwaje. Kwa hiyo hakufanya maandalizi ya mwisho. Fayashtadu fil akhirati adhabuhum, watu kama hawa akhira adhabu yao itakuwa ni kali zaidi. Haya waliosumbuliwa duniani kwayo zilikuwa ni bashraf tu, usumbufu tu mdogo mdogo, lakini akhera ndo watakapokwenda kukutana na adhabu. Mtu Muislamu anaishi kwenye jamii ya Kiislamu, lakini anaichukia nidhamu ya Kiislamu na anaishi kama wanavyoishi makafiri wengine tu. Mauti yakimkuta anaambiwa huyo hakufa katika mila ya Uislamu, lile ambalo Allah mwenyewe ametutahadharisha nalo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waumini mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, msije mkaridhia kufikwa na mauti ila ya kukuteni mkiwa Waislamu. Yani mukae na Uislamu wenu mpaka mauti ya kukuteni hapo. Yanakuja mauti, wewe ushaupa Uislamu likizo, yanakukuta huko kwenye mila ya Uyahudi, Unasara, upagani, unaondoka vibaya. Aya ifuatayo Allah anasema wayahlifuna billahi, na watu kama hawa wasio na imani nzuri kwenye dini wanakuwa ni wepesi wa kuwapa hapa yamini. Wayahlifuna billahi, wanaapa kwa jina la Allah, innahum laminkum, wanaapa kukuthibitishieni wao ni miongoni mwenu, ni wenzenu kiimani, sio Waislamu wenzenu bwana. Huyo Mungu tunamuogopa pia, hiyo pepo na sisi tunaitaka. Sisi tulianza haya mambo ya ibada kabla nyie hamjazaliwa. Maneno mengi wanaapa kuthibitisha hivyo. Wama hum minkum, lakini kiuhalisia yule anayepima mambo na imani za waja wake anasema wanaapa kuthibitisha ni wenzenu, lakini sio wenzenu. Hawako sawa kwenye imani zao, na pia hawako sawa kwenye utendaji, si Waislamu sawa sawa. Maana yake wayuksimuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah. Maana muumini ukimtajia jina la Allah unaapa, unamfosi ya kuamini. Sasa madamu kishaapa basi mwachie yeye na Mungu wake. Ushamuweza muumini ukila yamini. Lakini yamini kwa mtu mnafiki anaitumia kwa malengo yake, na anaweza akaapa na akawa anajua kwamba ninaapa uongo, haogopi mtu mnafiki. Kwa hiyo Allah ndo anatufundisha tuwe na taaluma ya kujua mazingira na aina ya watu tunaochanganyika nao. Wako watu wa aina hii, yahlifuna billahi lakum, wanaapa kwa jina la Allah kukuwapieni nyinyi ili muamini. Muamini nini? Innahum laminkum innahum lamu'minuna mithlakum, wanaapa kukuthibitishieni kwamba na wao ni waumini kama nyinyi, na maadamu wameapa mtakubali tu, mtawaamini ni waumini. Wama hum bimu'minin, lakini kwa uhakika kiuhalisia sio waumini. Allah anayepima imani za waja wake anasema wako watu wanaapa kuthibitisha imani lakini si waumini kweli. Kwa nini si waumini?
Likufri qulubihim, kwa sababu nyoyo zao hiyo imani zinaikana. Mdomo unatamka imani, lakini moyo haukubaliani na imani. Sasa Allah anaangalia moyoni. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Tumepita kwenye suratu Al-Anfal aya 25. Wa annahu ilayhi tuhsharun, najueni leo mpo duniani, lakini kuna siku mnaondoka hapa, mtakwenda kukusanywa mbele ya Allah. Hapa mlipo ndo mtayarishe huko. Sasa nyoyo zao hazikubaliani na imani, wanaitamka imani midomoni mwao na mpaka wanathubutu kuwapa. Walakinnahum qaumun yafraqun, hawa ni watu waoga, waoga, wanaogopa vivuli, lakini hawaogopi vitu vyenyewe halisi vilivyotengeneza kivuli. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyie, hawamuogopi Mungu. Maana yote wanaofanya haya ni khadaa. Mungu anayejua siri zao hawamuogopi, lakini wanakuogopeni nyie binadamu wenzao. Hawa wakinitambua hawa sitoweza kufanikiwa, kwa hiyo nijifiche wasinitambue. Anajificha na watu, lakini hajifichi na aliyewaumba watu. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanajificha na watu wasiwajue, lakini wala hawaoni haya kuto kujificha kwa Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, hali ya kuwa Allah yuko pamoja nao wanapokaa vikao vyao vya siri vya mchana na usiku, na wakadhamiria katika usiku wao watakayoyafanya mchana wake ya maneno na vitendo. Hivi ndo walivyo, wana tahadhari kubwa siri zao zisijulikanwe na watu, lakini hawana tahadhari yoyote siri zao kujulikanwa na Allah anayeyajua yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo hawamuogopi Mungu kama wanavyowaogopa watu, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Hashr, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi viumbe wangu wenye imani munatisha zaidi katika nyoyo za watu hawa kuliko wanavyotisha Allah mwenyewe, pamoja na ubabe wake Allah, ubavu wake anayejiita Jabari, hawamuogopi hata kidogo, lakini nyie wanakuogopeni. Tahadhari anayoichukua mtu kujificha na watu ni kubwa kuliko tahadhari anayoichukua asieleweke vibaya na Mola aliyewaumba na kuwamiliki watu. Mnafiki ndo anakuwa yuko hivi. Kwa hiyo Allah anatupa elimu hapa ya kufahamu mazingira, na hii ni kipimo cha mtu mwenyewe binafsi. Usimmurikie mtu mwingine, jimurike wewe mwenyewe. Hivi mimi ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa dola? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa majirani? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa watu wengine, ninavyojificha wasinielewe? Wewe mwenyewe jipimie hichi kitu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, antaktuluhum, msije mkawaua. Yani mtu anaishi kwenye jamii ya Waislamu na anajua kuna Waislamu waliothabiti kwenye imani zao, wanampenda Mungu na Mtume, wakiniona mimi msaliti, ni mtu niko tofauti, wanaweza wakanihukumu kifo. Lakini Allah anayekuweka kwenye jahannam milele wala humuogopi. Watu unaogopa wasije wakakuchukulia hatua za kinidhamu, lakini aliyewaumba watu humuogopi, na ndiye aliyemiliki adhabu ya milele huko unakokwenda. Umeng'ang'ania kwenye dunia kama huondoki, kumbe siku zako zinahesabika, na hata siku zako zikisha, huko unakokwenda kunahitaji matayarisho, huna habari, huandai chochote. Lakini pia hili halikutishi kuliko unavyotishika kujulikana siri zako na watu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, an taktuluhum, musije mkawaua, kama taktuluna almushrikina, kama mnavyowaua washirikina. Wanafiki na washirikina ni ndugu, Isipokuwa tu washirikina ndo wako wazi, imani yao, misimamo yao inaonekana. Mnafiki hujifanya mjanja kwamba ana akili ya kuchukua tahadhari asijulikane undani wake, lakini wote ni makafiri, ni ndugu moja. Fayudhhiruna alislama, ujanja wao wanaofanya kujikinga kwenu, wanadhihirisha Uislamu ili muwakubali hawa ni wenzetu, waishi salama. Taqiyatan, wanafanya hivyo kudhihirisha Uislamu kama kwa wao ndiyo kinga itakayowafanya waishi pamoja nanyi kwa amani. Kujitamka kuwa ni Waislamu ni taqiyatan, wanajikinga, wanajificha kwenye hilo jina, lakini huo Uislamu hawana haja nao hata kidogo, wala hawako tayari kupractice Uislamu kwenye maisha yao. Wayuayidunahu bilimani alfajira, wanausaidia Uislamu wao kwa kutangaza imani ya uongo, wakisema sie tumeamini. Waongo, hawajaamini. Na kwa kuthibitisha kwamba nyoyo zao hazijaikubali imani, Allah anasema lau yajiduna maljaan, kama wangepata mahala pa kuchupia, pa kukimbilia. Anasema siwezi kuishi kwenye nchi hii ya watu wa aina hii, bora nikaishi kwenye nchi ya makafiri huko. Aondoke Madina, mahala panapotawaliwa Kiislamu, akatafute nchi nyingine akaishi. Lakini mazingira pia hayakuwa rafiki ya yeye kuondoka Madina akatafute mahala pengine. Kote hakukuwa na utulivu. Hapa ndo kakaa kwa utulivu, kuna mali zake, kuna familia zake, hapa ondokeki. Ndo maana Allah akatumia lau yajiduna maljaan, ingelikuwa wana uwezo wa kupata pahala pa kukimbilia, yani maljaan bimaana husnan yaljauna ilaihi, wangepata ngome wakaona tukenda kwenye ngome fulani tuko safe, tuko salama, wangeiendea hiyo ngome wakajifiche huko. Lakini hapa wanakaa nanyi kwa shida, nguvu kubwa wanaichukua ya kuchukua tahadhari musiwajue. Wangelikuwa wana mahala salama pa kukimbilia, wangelienda huko. Au magharatin au saradibin yakhtafuna fiha. Magharatin ni sehemu salama kama mapango, kusiko na umiliki, ufuatiliaji. Wao wakenda wakakaa wakaendesha maisha, wangeenda zao huko wakakaa mbali na nyinyi. Au mudakhalan. Mudakhalan ni mahala kwenye community ya watu wenye nguvu. Tunaondoka kwenye himaya hii, hatupendezewi na sharia za nchi hii, tunaenda kwenye nchi fulani, sharia zake ni rafiki na yale ambayo tunayataka. Inawezekana mtu hapendezewi na sharia za Tanzania akaamua kuondoka akaenda zake Canada, japo kule wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, lakini anasema kule kuzuri kuliko hapa, akaenda zake. Angepata tu mtu pa kukimbilia, yani makanan yadkhuluna fihi walau dayiqan mudakhalan, kama wangelipata mahala pa kwenda kujichomeka, hata kama ni mahala pa dhiki, mahala finyu, lakini wao tu wawe huru na salama na misimamo yao. La wallau ilaihi, wangeiendea sehemu hiyo. Wahum yajmahun, huku wakiwa wanaondoka kwa kasi. Yani la akbalu ilaihi yasrauna isra'an kalfarasi almajmu'i, wangelipata fursa kama hizo zilizotajwa, wangeliitumia kwa kuiendea nafasi hiyo, tena wangeenda kwa spidi kama farasi aliyetolewa shoti. Yule farasi anayehimizwa nenda, kimbia kimbia kimbia, ndo alfarasul majmu'i. Wasingeondoka kwa mwendo mdogo mdogo hapa, wangekuwa wanakimbilio, wangeondoka haraka iwezekanavyo. Lakini kwa wakati huo hawakuwa na mahala pa kukimbilia. Mahala pekee pa kukaa na familia zao na mali zao ni hapa hapa tu. Kwa hiyo wanakaa kwa shingo upande, hawayapendi mambo yanayoendeshwa hapa, Hawazipendi sharia zinazotawala jamii hii ya Kiislamu, hawapendi mambo mengi ya imani, lakini hawana budi, lazima wakae. Walmuradu, na makusudio ya aya, walmuradu min alayati, makusudio ya hizi aya, tanbihu almu'minin, ni kuwatanabahisha waumini wa kweli. Population wise tuko wengi, ukiulizwa wote Waislamu, lakini ni Waislamu kweli wanaopenda ule Uislamu, wanaishi Kiislamu? Hapo tutakuwa tunagawika. Kuna wanaoupenda Uislamu na kuna wanaochukia Uislamu katika Waislamu wenyewe, lakini ni mabingwa wale wanaochukia Uislamu, ni mabingwa wa kujificha, wasishtukiziwe kwamba wanauchukia Uislamu. Na ndio maana wepesi kula yamini, jambo kidogo anaapa, wala hapahitaji kuapa, ataapa, ni kinga ile kwake. Kwa hiyo muradi wa aya hizi ni kuwatanabahisha waumini ila anna almunafiqina, kwamba watu wanaosifa na tabia ya unafiki, lau qadiru ala alhurubi, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Kiislamu, lau qadiru au qadaru ala alhurubi minhum, wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Waislamu, walau fi sharri alamkanati, hata kama wataenda mahala pabaya sana, lakini wao wawe salama, wangelienda, wangetumia fursa, kwa sababu si watu walalamishi, wako double standard. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanafiki wakikutana na waumini husema si tumeamini, waumini wenzenu, nyoyoni wanajijua wenyewe. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wanapokuwa khalwa faragha wao na wale makafiri wapenzi wao, qalu inna ma'akum, na wao huambia hivyo hivyo, sisi tuko pamoja na nyinyi. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, mkituona tuko kule misikitini na wale jamaa huwa tunawafanyia istihzai tu, tunatengeneza usalama wetu tu. Si unajua wale ukifyatuka wakikutambua huna maisha. Kwa hiyo ukituona tuko na wale Waislamu tunawafanyia istihzai tu, wenyewe wanajisikia raha tukiwaambia sio Waislamu, lakini sisi sio Waislamu, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo anaweza kukopu na mazingira yoyote. Akija kwa Waislamu anawaambia mimi mwenzenu, akienda kwa makafiri anawaambia mimi mwenzenu. Kwa hiyo angelipata fursa ya kuchomoka hapa anapopachukia, angelikwenda kwenye sehemu nyingine, japo ya shari, japo mbaya, kwa sababu anao uwezo wa kuwahadaa na wale wakaaminisha kuwa ni mwenzao, na anaweza akafanya lolote mahala popote. Akija kwa Waislamu huyafanya yale ambayo ni ya muhimu na ya lazima kufanywa na Waislamu, anafanya. Na akenda kwa kafiri ana uwezo ule ule wa kuyafanya yale muhimu ambayo makafiri wanayafanya, atayafanya tu. Kula nguruwe atakula, wanawake kule ndo nje nje, atapiga tu, atagonga tu. Kwa hiyo hamna shida. Saa huyu si katika wale, ingekuwa ni wale asingefanya hivyo. Anaweza kwenda na mazingira yoyote. Kwa hiyo muradi wa aya hizi, anasema Sheikh, wal muradu min al ayati, muradi wa aya hizi tanbihu almu'minin, ni kuwatanabahisha Waislamu ila anna almunafiqina, wafahamu kwamba hawa wanafiki lau qadaru ala alhurubi minhum, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya waumini, walau fi sharri alamkanati, hata kama wakimbilie kwenye maeneo mabaya ya shari, wa akhsaha, yaliyokuwa mabaya maovu, la faalu, wangelifanya hivyo, mradi hapa wanapachukia wangeondoka tu. Lishiddati bughdhihim lakum, kwa jinsi wanavyowachukia sana. Chuki ya imani kwao ni kubwa, wanawachukia sana waumini, lakini hawataki kuwadhihirishia kwamba tunakuchukieni. Kwa hiyo hata kama kuna mahala pabaya kwa watu wa shari, wangelikwenda na wangejisikia wako salama tu. Kwa hivyo basi, nyinyi waumini, fala taghtarru biimanihimul kadhiba, Vile wakila yamini zao za uongo, mkiona alama za kwamba hawa watu si katika sisi, msidanganyike kwa zile yamini zao za uongo wanazowapa mara kwa mara. Muwe na uwezo na nyinyi wa kuwapima watu. Huyu anaapa tu lakini muongo. Msidanganyike na yamini zao za uongo. Annahum ma'akum wa minkum, wanapoapa kukuthibitishieni kwamba wako pamoja na nyinyi na wao ni miongoni mwenu. Msiwakubalie tu kirahisi, kwa sababu hawa nafsi zao zinakuchukieni na zinachukia hiyo mila yenu. Jengine Allah anasema wa minhum, na katika watu wa aina hii, man yalmizuka fi sadaqati, wako wanaokukejeli kwenye masala ya sadaka. Wa minhum, na katika wanafiki, man yuibuka ya Muhammadu, wako wanaokuaibisha ewe Muhammad, wanakuumbua ewe Muhammad, fi qismati sadaqati, unaposimamia zoezi la kugawa sadaka. Sawa sawa, sadaka hii katika zile sadaka za wajibu ambazo ni zaka, anagawa kuwapa wanaostahiki kupewa, au sadaka za kawaida za tatawa. Watu wengine hawaridhiki, ndo kagawa vipi? Tizama yule kampa kingi, huyu hapa wa karibu kesha mtuma sana hajampa kitu, huyu hivi. Kwa hiyo hata mtume akisimamia ugawaji wa yale manufaa mafao, wao wanahoji kwa lugha mbaya, wanamtuhumu vibaya mtume, hawapendezewi na ugawaji wake, wanafiki hao. Fa in utu minha, kwa sababu wenyewe wanajuana, ni timu kubwa. Watu wao wakipewa katika ule mgao zaka au sadaka, radu, wanaridhia, kwa sababu favorite interest yao ni maslahi. Wakipata maslahi wanaridhia, wanasema hapa tumetendewa haki, kapata hapo. Yani fa in a'tatahum, kama utawapa mgao wa sadaka, min tilka sadaqati, katika hizo sadaka zinazogawiwa, istahsanu fi'laka, wanakuona umewatendea haki, umefanya vizuri. Sema hapa mtume kafanya sawa kabisa, kagawa positively. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa kutokana na mgao wa sadaka, idha hum yaskhatun, wanachukia. Na wakichukia sio wananyamaza kimya, wanatoa cheche za kuonyesha hawakufurahi, wamechukia. Kwa hiyo kiongozi yupo lakini hatiiwi. Wanaongozwa wakitaka kumtukana wanamtukana wakati wowote. Katenda jambo hawakulipenda, watafanya masuala magumu. Nidhamu ya taa kwao hakuna. Si watu ambao wana msimamo wa taa kwa kiongozi. Wao wana msimamo wa maslahi yao yaende sawa, asipotutendea tunavyotaka tutafanya jambo fulani. Kwa hiyo wao waangaliwe wao tu siku zote, maslahi yaende kwao tu siku zote. Hata kama kumeonekana kuna haja uzito sasa hivi uwekewe upande huu, hawa ni wahitaji zaidi, hawa wanacho chochote, hawawezi kuridhika. Kwa nini hatukupewa? Watafanya tu utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hii pia ni tabia yao moja mbaya walionayo wanafiki. Yalmizuka fi sadaqati, wanakutukana, wanakuumbua, watakutusi katika zoezi la kusimamia ugawaji wa sadaka. Wa in utu minha fa in utu minha, wakipewa wao wa aina hii sadaka, radu, wanaridhia. Wa in lam yu'tu minha au yu'tau minha, kama hawakupewa hiyo sadaka, idha hum yaskhatun, wataonyesha cheche zao za hasira, watachukia. Wa in lam tu'tihim, kama hukuwapa, yani uzingatie, ukitaka salama ujikinge na shari za midomo yao na ndimi zao, wewe kila siku wewe unawapa wao tu, unawapa wao, uwaneemeshe wao tu. Wengine wakimya wanaweza kuvumilia, achana nao, hivi mtaenda sawa. Kama hukuwapa minha, Katika mgao wa hizo sadaka, ma yurdihim, kama hukuwapa kiasi ambacho wataridhika, sakhitu, watachukia, sakhitu alaika wa abuka, watachukia na watakutia aibu tu, watakutukana matusi ya nguoni, hata kama wewe mtume wa Mungu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yuqsimu ghanaima Hunaini. Katika mazingira ya kushuka aya hizi, mtume alikuwa anagawa ngawira zilizopatikana kwenye vita vya Hunaini, na pale walipata ngawira nyingi za kutosha. Fajaa ilaihi rajulun, akamjia mtu mmoja, min almunafiqina, katika hao wanafiki. Na mtume alikuwa anawatambua kwa alama zao, alipewa elimu ya kutosha ya kuwajua. Kwa hiyo mtume alikuwa akionana nao, akiongea nao, anawajua watu ndani wao. Kwa hiyo kaja mtu mmoja katika watu wanafiki, yuqalu lahu Dhul Khuwaisira, anaitwa Dhul Khuwaisira jina lake. Hakuwa na imani nzuri ya dini. Faqala, kaja kwa mtume huyu bwana akasema, i'dil ya Muhammad. Yani mtume ndo anagawa ngawira. Huyu bwana akashindwa uzalendo, akashindwa kuvumilia, kaja kwa mtume akamwambia, i'dil ya Muhammad, Muhammad unagawa sivyo, fanya uadilifu. Yani mtu tu from nowhere anamfundisha mtume wa Mungu ambaye hufanya mambo yake kwa maagizo, anamwambia fanya uadilifu. I'dil ya Muhammad, fanya uadilifu wewe Muhammad. Fa innaka lam ta'dil, kwa sababu hivi unavyogawa hujafanya uadilifu. Kaja kumkosoa mtume. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika kumjibu huyo bwana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, wailak, ole wako, illam a'dil faman ya'dilu, kama mimi sijafanya uadilifu nani mwingine atafanya uadilifu? Yeye mtume huwa anafanya anayoyafanya kwa maelekezo anayopewa kutoka mbinguni, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa yeye hutekeleza tu alichoambiwa. Mtu wa kawaida anamjia kumcommand, anampa amri, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. Muhammad, fanya uadilifu katika kugawa yako, hapa unavyofanya hujafanya uadilifu. Na mtume akaambia, wailak, ole wako, illam a'dil, kama mimi sifanyi uadilifu, faman ya'dil, nani atakayefanya uadilifu? Ila alhadithi, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi ni ndefu, ni tukio limetokea likapelekea aya hizi kushuka. Lakini Allah akasema, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, kama hawa watu ni waumini kweli kama wanavyodai, wangeliridhia vile anavyogawa mtume wetu. Walau annahum radu, kama wangeliridhia ma atahumullahu, kile walichopewa na Allah. Wamepewa na Allah kwa sababu huyu aliyewagawia ndivyo alivyoambiwa, Allah ndo kamwambia. Sasa wangeliridhia vile wanavyopewa na Allah, hawa mara hii usiwape, wana maisha hawa, wanaweza kujikimu. Kuna watu huku choka mbaya, waangalie hawa. Sasa nyinyi simridhie, ikitokezea second session si mnazingatiwa? Kama wangeliridhia alichowagawia Allah na mtume wake, ai maana yake walau anna haulai alladhina abuka, lau kama hawa watu wanaokuaibisha ya Muhammad, ewe Muhammad, kama watu hawa radu bima ataitahum, wangeliridhika na hicho ulichowapa, mina sadaqati, katika sadaka, waqanau, na wakakinai, bitilka alqismata, kwa hicho kigawanyo ulichowapa, Wa in qallat, hata kama kingekuwa ni kidogo, wangekinai tu kwamba haya ndiyo maagizo ya Allah aliyomwagiza mtume wake. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, wa dhikrullahi azza wa jalla litazimi watanbihi, na kutaja Allah, utajo wa Allah mwenye nguvu na utukufu, bitazimi, kwa kumtukuza, watanbihi, na kwa kutanabahisha, ala anna ma fa'alahu rasulu kana biamrihi subhanahu. Hii aliyoifanya mtume ilikuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kusema lau radu ma, kama wangeliridhia ma atahumullahu, alichowapa Allah, ni ishara ya kuonyesha hivyo alivyogawa mtume ni maagizo kapewa, hakugawa kwa akili yake. Mambo mengi kama haya ambayo huwa yanaingia utata huyatawalia Allah mwenyewe. Mtu akifa alivyonavyo mali zake ni mali ya warithi, lakini kwenye mali hakukosi migogoro. Kugawa urithi kalitawalia Allah mwenyewe, hamna ufundi wa mtu unatakiwa. Mambo ya haki za wanyonge kama wanawake na mayatima, Allah katawalia mwenyewe, katoa maelekezo kabisa, kila mwenye haki yake ikaainishwa. Lingeachwa kwa watu, matatizo yake ndio yangekuwa magomvi kama haya. Na hili suala la ngawira, ghanima, fai, kalitawalia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, hajapewa mtu fursa ya kufanya atakavyo. Sasa kama hawa wangekuwa waumini kweli, wangejua hii ni amri huyu kapewa. Kama wangeridhika na alichowapa Allah na mtume wake, waqalu, halafu wakasema hasbunallahu, kama Allah ndo katupangia hichi, anatutosha Allah. Allah anajua hali zetu. Hasbunallahu kafana, anatutosha Allah. Kafana fadlullahi, fadhila za Allah zinatutosha. Mara hii Allah katukadiria hichi, tutapata kingine kingi mara nyingine. Wa inaamuhu alaina, tumetosheka na tumeridhika na uneemeshaji wake Allah kwa hichi alichotuneemesha. Kama wangekuwa na adabu kama hii, wakasema maneno mazuri kama haya, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, wakasema mara hii tumepata hiki tumeridhika, lakini tuna hakika atatupa tena Allah na mtume wake kwa fadhila zake, atatupa Allah kwa fadhila zake na mtume wake mara nyingine. Yani maana yake wangelikuwa wepesi wa kusema kwa maneno ya taa, sayarzuquna Allahu sadaqatan au ghanimatan ukhra, kwa hili tumepata hichi tumeridhia, na tunategemea Mola wetu atatupa chengine katika sadaka au ghanima mara nyingine. Wangesema hivi ingekuwa khairan wa akthar. Atatupa Allah mara nyingine khairan wa akthara, atatupa kilicho bora na kingi zaidi mara nyingine. Kama wangelisema hivi, inna ila Allahi raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Allah Mola wetu. Inna ila taati llahi wa ifdalihi wa ihsanihi la raghibun, sisi tunapenda kuwa katika taa ya Allah, tutatii, tutaheshimu maamuzi yake, wa ifdalihi, na tunaheshimu fadhila za Allah alizotufadhili, wa ihsanihi, tunaheshimu ihsani ya Allah aliyotufanyia, na vitu hivi anavyotufanyia Allah la raghibun, tunavipenda, tunajipendekeza kwa Mola wetu ambaye anatufadhili, anatufanyia ihsani. Wa jawabu lau, na jawabu ya neno lau mahdhufun, kimaandishi halipo, limeondoshwa. Takdiruhu, lakini jawabu yake lau inakadiriwa kwamba lakana khairan lahum, wangelikuwa na utamaduni wa kusema maneno kama haya, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao. Lakini kwa sababu toka hapo watu wenyewe si watu wa kheri, ni Waislamu mdomoni, lakini nyoyoni makafiri, Wao huwa kheri mara nyingi inawapitia pembeni, si watu wa kheri. Qala Razi, amesema Fakhru Razi, wa tarkul jawabi, kuna lau ambayo huwa inahitaji jawabu lakini kimaandishi haikuwekwa. Kwa hiyo anasema Fakhru Razi, kuacha kuwekwa jawabu ya lau fi hadha almarad, mahala hapa, adallu ala ta'zimi wa tahwili, ni dalili ya kuonyesha kwamba jambo walilolifanya watu hawa ni kubwa na la kutisha. Na kwa maana hiyo raddul fi'li, reaction yake mbele ya Allah, adhabu na wao watakayokadiriwa ni kubwa na ya kutisha. Ndio maana yake haikuwekwa jawabu ya lau. Wa huwa, na utaratibu huu, kaqauluka lirajuli, ni kama wewe unavyoweza kumwambia mtu mwingine lau jitana, alafu ukakatisha hapo, mwambia lau ungelitujia, alafu hukumwambia kitu. Maana yake ni kuonyesha hicho kitu ambacho hakikusemwa ni kikubwa, iwe cha kheri au cha shari. Lau ungekuja siku ile alafu hakusema kitu, maana ungefurahi we mwenyewe. Palikuwa na biriani ya kumwaga, we hukuja, tumekwambia uje, hukuja. Na kama ni shari ndo hivyo hivyo, lau ungelikuja siku ile ndo ingekuwa mwisho wa maisha yako, lakini huambiwi. Umefahamiana? Kwa hiyo na hapo imeandikwa lau, alafu jawabu yake kimaandishi haikuwekwa, kuonyesha ni kitu kikubwa kilichokusudiwa. Thumma, kesha tadhakara aljawab, ay lau fa'alta, thumma tadhkuru aljawab, unamwambia mtu maneno kibutu huyamalizi, halafu unataja jawabu. Lau fa'alta dhalika, kama ungefanya hivi, la raaita amran azima, ungeona jambo kubwa lingetokea. Lau ungefanya hivi, alafu unamwambia kile kitu, ungeona jambo kubwa linatokea. Thumma dhakara taala. Kwa hiyo kuiweka jawabu kidogo kunapunguza ukali, kuiondosha jawabu kunaongeza ukali. Thumma dhakara taala, kisha akataja kwenye aya ifuatayo Allah mtukufu, masrifu sadaqati, jinsi sadaka zinavyogawiwa. Baada ya hapo mafumbo hayo ya watu wasiokuwa waumini, aya inayofuata Allah anataja namna ya sadaka zinavyogawiwa, ile zaka ya wajibu au hivi vitu ambavyo hupatikana in special occasions. Kwa hiyo masrafu sadaqati bora tuiweke, tutakuja kuisoma kwenye darsa yake maalum insha Allahu taala. Kwa leo tuweke hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, zisikupendeze mali zao wala watoto wao. Yani ukawahusudu, ukaona wewe mnyonge, mimi sikupewa, kapewa huyu. Isikupe pressure, huyo kapewa for the special purpose ambayo wewe mwenyewe huimudu sababu ya kupewa huyo. Kwa hiyo kupewa mtu alichopewa usikitolee macho, kama Mtume alivyoambiwa, wala tamuddanna ainaika ila matana bihi, usikodoe macho yako kuangalia tulivyowaneemesha navyo. Azwaja minhum, tumewaneemesha maadui zako kwa neema mbalimbali. Zahrat alhayati dunia, haya ni mapambo ya uhai wa dunia tu, kwa sababu wao matamanio yao yote yako kwenye dunia. Acha nimalizane nao kabisa, ndo ninawalipa hivyo kabisa. Akhira hawa hawana kitu. Kwa hiyo wewe usishawishike na neema walizopewa watu ambao ni makafiri, wanafiki. Allah anamalizana nao mwenyewe. Akifumba jicho hana kheri ta moja alionayo. Wewe jiandae na hayo yajayo. Haya ya hapa waachie wasioelewa.
Fala tujibuka amwaluhum, zisikupendeze mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao. Usivitolee macho ya kutoka roho kuhusudu. Innama yuridu Allahu, si vinginevyo Allah anataka kuwapa hivi alivyowapa. Allah ana lengo, anataka Allah liyuadhibahum biha fil hayati dunya, awape adabu ndogo ndogo hapa kwenye maisha ya dunia kwa hivyo vitu alivyowapa. Hivyo hivyo ni sehemu ya adabu zao ndogo ndogo za hapa duniani. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na anataka Allah walewe kwenye anasa zao leo na kesho na kesho kutwa mpaka mauti yawafike wakiwa makafiri. Maana huku kwenye imani hawataki kuja eti wanakuchukia, basi huwadodesha dodesha hiyo dunia wakacheza mpaka mauti yawakute huko huko. Wayahlifuna billahi innahum laminkum, na wanaapa kwa jina la Allah mbele yenu, wanakuwapieni kwa jina la Allah, innahum laminkum, kwamba wanathibitisha wao ni miongoni mwenu, wanataka muamini kuwa wao ni wenzenu. Wama hum minkum, lakini hawa si katika nyinyi, si wenzenu. Walakinnahum qaumun yafrahun, lakini hawa ni watu waoga. Kujiaminisha kwao mpaka kula viapo, wanakuogopeni, wanakuogopeni nyie kuliko wanavyomuogopa Mola wao. Lau yajiduna maljaan, ndo lisilobudi tu wako hapa mbele yenu, wangepata kimbilio hawa, mahala pa kukimbilia, au magharatin, au machimbo, mahala ambapo wangeenda kujificha wakawa salama mbali na nyinyi, au mudakhalan, au mahala pa kwenda kujikita kwa muda wakapata amani yao. Wangepata fursa kama hizo, la wallau ilaihi wa hum yajmaun, wangeliziendea sehemu hizo tena mbio, wasingeenda mwendo mdogo mdogo, haraka mno wangeliondoka wakaenda sehemu hizo. Wa minhum, na miongoni mwa watu hawa, man yalmizuka fi sadaqati, wao wako wanaokuaibisha, wanaokutusi katika usimamiaji wako wa ugawaji wa sadaka. Wanakuambia hutendi haki, unadhulumu, unapendelea, si muadilifu. Fa in utu minha, wao wakipewa, radu, wanaridhia, wanapenda, maana lengo lao ni kule kupewa, wapewe tu. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa katika hizo sadakati, idha hum yaskhatun, tahamaki wanakasirika, na hasira zao zinatoka kwenye maneno na vitendo. Ndo unaona wanavotapika maneno mabaya mpaka ya matusi wakakutukana, kisa wamechukia hukuwapa, ijapokuwa umewapa wenye haja zaidi kuliko wao. Wao hawaelewi, wanataka lazima na wao wapewe. Kwa hiyo wanachukia ikiwa hukuwapa. Walau annahum radu, kama wangeliridhia, ma atahumullahu wa rasuluhu, kile ambacho Allah na mtume wake kawapa. Waqalu, na wakasema kuonyesha kuwa wameridhia, kama wangelisema hasbunallahu, anatutosha Allah, sayutina Allahu min fadli, Allah mara nyingine atatupa kwa fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake atatugaia. Inna ila Allahi raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Allah mola wetu. Kama wangesema hivi ingelikuwa ni kheri kwao, lakini hawasemi mazuri. Siku zote wao hufikiria shari tu. Tunaweka kwenye aya ya 59, aya ya 60 ndo aya inayozungumzia mgawanyo wa zaka au sadaka. Sadaka hugaiwaje, hupewa kina nani? Aya ya 60 ya sura ya 9 tutakuja kuondokea nayo kwenye darasa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna darasa mzima ambayo
Naam,
kuna darasa nzima ambayo la TikTok anasema swali lake ni kwamba je, inafaa kumsafirisha maiti?
kumsafirisha.
Sunna alivyopenda Mtume, mtu akifa hagurishwi, huzikwa pale pale alipokufia, madam mazingira yeye kuzikwa yatakuwepo. Popote utakapokufikia, utakapofia, ukitiwa kwenye ardhi ya Allah ushafika akhera. Na si vizuri watu kutumia gharama nyingi kwa jambo ambalo halikustahiki kufanyiwa gharama hizo, wakati kuna shida nyingine nyingi hizo gharama zilihitajika. Ila kama kuna mazingira ya kulazimisha kufanya hivyo, basi dini yetu inakubali dharura. Pengine kafa kwenye mji ambao watu wake hawataki azikwe mtu, mtasafirisha maiti. Lakini kama kafa mtu kwenye mji ambao wakuzika wapo na mahala pa kuzika papo, ni vizuri kuzikiwa hapo hapo alipokufia.